Nitaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, nalibariki jina lako, maana jina lako limetukuka sana. Bwana Yesu, niko mbele zako wewe Bwana asubuhi ya leo, ukiwa umenipa kibali kama chombo tu Bwana kuja madhabahuni pako mahali hapa kwa ajili ya kunena neno ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili ya watumishi wako. Bwana Yesu, mimi sijui kitu chochote, ila Mungu wewe unajua kila ambacho umekiandaa kwa ajili ya watumishi wako. E Bwana, ninaomba Mungu Roho Mtakatifu uwe ndani yangu kunielekeza na kunifundisha na kuyatoa yale ambayo Mungu umeyakusudia kwa ajili ya watoto wako. Ninaamini lipo kusudi la Mungu katika neno hili, na ninaamini Bwana yupo mtu mmoja ambao Mungu umemkusudia kwa ajili ya kupona. Na Mungu Roho Mtakatifu, ninakualika e Bwana, kama nguvu zako ziwezavyo kufanya kazi kwa watu na watumishi wako mbalimbali. Hata leo Bwana, watumishi wako, ndugu zako, wajoli wako e Bwana, wako hapa kwa ajili ya kuponywa na wewe, kwa ajili ya kuguswa na wewe e Bwana. Achilia mafuta mabichi e Mungu wa mbingu na nchi, yakafanyike neema na ukombozi kwa ajili ya mioyo yetu, nasi Bwana tukapate kupokea sawa sawa na makusudio yako. Tunalibariki Jehova na kulitukuza jina lako, maana Mungu utakuwa katikati yetu mwanzo hadi mwisho kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu wote tuseme amen. Amen. Mungu yuko pamoja nasi. Nitakuwa na somo ambalo linaweza likawa refu sana, lakini taenda na spidi kidogo kwa ajili ya muda wetu. Naona muda wetu umesogea sana. Somo la leo tutajifunza juu ya waabuduo halisi au real worshipers. Haleluya. Kadri nitakavyokuwa nasema na wewe, na Mungu atakusaidia kuelewa zaidi, lakini concept kubwa ambayo nakuja nayo na ambayo Mungu Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe siku ya leo ni juu ya namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kumwabudu Mungu halisi ambaye sisi wanadamu imetupasa tumwabudu. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kujifunza kidogo tu kwa ajili ya namna gani au mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli au waabudu halisi imewapaswa waabudu kwa namna gani. Haleluya. Tukiangalia, tukianza na waabudu halisi. Waabudu halisi ni watu gani? Au ni mtu gani anapaswa aabudu halisi kwa kumaanisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nipate watu wa kunisomea neno la Mungu kama wawili hivi au watatu, kwa sababu naweza kuwa na maandiko mengi afu tutakuwa na kwa ajili ya kusevu wakati, na ningependa sana tuyasome, au kama yupo mmoja ambaye yuko sharp anaweza kuwa anatusaidia. Msomaji angalia Yohana 4 mstari wa 23 hadi wa 24.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta wana kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni concept ya ilianzia kipindi cha Yesu alikutana na mama Msamaria kule kisimani. Nadhani hiyo historia tunaifahamu vizuri. Na concept ya Yesu ilikuwa ni kumfundisha mtu huyu au watu hawa concept halisi ya nini wanatakiwa wafanye au nini wanatakiwa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa namna gani inatakiwa wamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Unajua concept ambao watu wanaweza kuwa nayo kichwani, hata yule mama Msamaria alikuwa na concept yake kichwani ambayo alikuwa nayo kwamba namna gani imewapasa wamwabudu. Lakini tunaona Yesu Yeye alikuja na concept mpya kidogo ambayo ilionekana kama ni mpya masikioni mwao, kwa sababu waliamini kama watu wengine wanavyoamini kwamba labda mahali pa kuabudu ni mahali fulani, labda ni jengo fulani au kwenye mti fulani au ni kitu fulani, yani labda ni mazingira fulani ndio tunatakiwa tumwabudu Mungu. Haleluya. Lakini concept anayokuja nayo Yesu inatoa kwenye kuabudu Mungu katika vitu, yani kutegemea vitu, kwamba unatarajia uwe na kitu fulani. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kuwa anategemea kwamba lazima viwepo vyombo ndio amwabudu Mungu, kumaanisha hata leo hii pamoja na Yesu kuja na masomo tunayasoma, lakini kuna watu ambao bado concept yao ya kumwabudu Mungu ipo kwenye vitu, haipo katika uhalisia ambao Mungu anauongelea, ambao ndio Yesu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hii Mungu anaangalia, anajaribu kutoa concept ya mwabudu halisi ni mtu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu lazima hiyo concept ijengeke kwenye fahamu zetu na kwenye mioyo yetu kwamba waabuduo halisi imewapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Lengo la somo hili ni kujua waabudu halisi ni watu gani au ni njia gani mtu wa Mungu anatakiwa kufanya ili kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kuondokana na kuabudu asichokijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua leo hii tuna zana kubwa ambayo watu wengi sana wanajiunga kwenye ministry na worship na huduma mbalimbali ambazo zinaanzishwa makanisa ya Kipentekoste, mengine sio ya Kipentekoste, kwa mazingira yote ambayo linatumika kama kanisa, watu wanajiunga, lakini wengi kabisa hawajui halisi kitu gani ambacho wanakiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukasema kwamba kwani unaweza kwenda sehemu usijue, au unaweza ukajiunga sehemu bila kutambua au kujua nini unatakiwa uabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli unaweza kuwa unajua kwamba unamwabudu Mungu halisi, lakini kiuhalisia haujajua unachokiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la ujumbe wa leo ni kutusaidia au kutusaidia sisi kujua nini tunatakiwa kufanya na ni namna gani tunachotakiwa kuabudu na vitu gani ambavyo tukifanya tunaabudu tusichokijua. Haleluya. Ukirudi nyuma kidogo kwenye mstari wa 22 pale pale Yohana 22. Hebu tusomee 4:22 hapo hapo. Nyuma tu kidogo, maana tumeanzia 23.
4 Yohana 4 na mstari wa 22, Biblia inasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unaabudu usijue unachokiabudu. Haleluya. Mwingine atuangalizie Matendo ya Mitume sura ya 17. Msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 17 16 hadi 25. Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 25.
Neno la Mungu linasema, Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikuleo na Wastoika wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza Twaweza kujua maana ya elimu hii mpya mlioinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu, tutapenda kujua, maana Waathene na wageni. Tarudia mstari wa 20. Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu, tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote la kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi nami nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana na mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Na asante sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hizi habari za Paulo, kama uko unafuata vizuri na historia kama unaifahamu vizuri. Tunaona Paulo anaenda kule Athene ambako alikuwa akihubiri Injili. Watu hawa huko walipo kuna sehemu ambao walikuwa wanaabudu. Ni tuseme ni kama kanisa au hekalu ambalo walikuwa wameandika hapo, wameandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Yaani wao wanaabudu, wanaenda, wanakutana, wanafanya ibada na kila kitu, lakini hawajui wanachokiabudu. Kwa maana yani ile kufikia tu hatua kwamba mtu anaandika bango kubwa kwamba kwa Mungu asiyejulikana, ina maana kwamba hawa watu hawajui wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama watu wa Mungu siku ya leo au kanisa la leo, na tunaotamani kufika mbinguni, lazima tujue Mungu tunayemwabudu ni Mungu gani. Tunaona hapa akiendelea kwenye hapo kwenye mstari wa 24 anasema Mungu anasema naendelea hapo, na basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakai katika hekalu au katika nyumba ambazo zimejengwa kwa mikono. Kwa hiyo Mungu ambaye sisi tunamwabudu au Mungu ambaye tunamtumikia sisi hakai kwenye majengo. Yaani hii sehemu tu, ndio maana leo tunaweza tukaamua tukahama hapa tukaenda sehemu nyingine, tutaenda kuwasha moto hivi hivi, yaani hakuna mabadiliko. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwamba sisi kwa sababu tumemkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, imetupasa sisi tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu wetu haangalii mahali pa kuabudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua leo watu wengine wanatamani waende kanisa kubwa ambalo limejaa watu tayari, lina vyombo vya kutosha, kanisa ni safi linang'aa. Wanahisi kwamba huko ndiko sehemu sahihi ya kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mambo haya kwa sababu sisi wengi wetu ni vijana na tunaendelea kumtafuta Mungu na kumjua Mungu zaidi. Kwa sababu hakika huwezi kumwabudu Mungu usiyemjua. Lazima umjue Mungu kweli kweli. Na huwezi ukapenda mtu usiyemjua. Lazima umjue Mungu kweli kweli ndio umpende kweli kweli. Na sisi lazima tumjue kweli kweli ndio tumwabudu kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo vitu visikubabaishe.
Wa Mungu, vitu visikubabaishe. Yaani usije ukaenda sehemu mtu akakutishia kwa sababu kanisani kwao kuna vitu vizuri sana, au kanisani kwao wana jengo zuri sana, au kanisani kwao wana vyombo vizuri sana, au wana praise and worship team yao ni nzuri sana. Unajua tayari umeshaama kwa waabuduo halisi. Yaani kama mentality yako au akili zako, sana yako bado imejengwa kumwabudu Mungu kwa sababu ya vitu fulani, bado hujapona, unahitaji kupona na Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu wa namna gani. Ukishamjua Mungu unayemwabudu ni Mungu wa namna gani, hautachunguza, hautachagua. Utaenda sehemu kanisa zuri safi, ukiona mambo hawa watu hawamwabudu Mungu wa kweli, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora ukakae kwenye sehemu kuna mti, yani kwenye mti tu watu wanapiga mapambio safi, wanapiga mapambio, kuliko kwenda kwenye bonge la kanisa kubwa, gorofa ya ngapi sijui huko, zuri safi, vikipigwa vyombo sound music unaziona zinaitika, yani muziki, yani beat zile zinaenda sawa sawa. Ni bora usiende huko. Kama ukiona mambo wanayoyafanya hayafanani na waabudu halisi, ni bora ukakimbia mapema, kwa sababu hilo ndio itakuwa ni kaburi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue kama watu wa Mungu ambao tunataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tujue kwamba sisi tunaoabudu Mungu hatuangalii vitu, hatuangalii mahali, hatuangalii vitu gani vinatuvutia. Tunachoangalia, je, nguvu ya Mungu ipo? Je, hawa watu ambao wanaenda kufanya nao ushirika wanamwabudu Mungu wa kweli? Haleluya. Kwa hiyo lazima tuijue sana watu wa Mungu. Nikimalizia hapa anasema wala zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichanganywe na kitu chochote. Usichanganywe na usichanganywe na vitu gani? Sijui kuna huku kuna kupokea magari huku. Huku kuna kufanyeje? Usiwe mtu, yaani usiwe mtu ambao unatikiswa na vitu vidogo vidogo vya dunia hii. Kwa hiyo lazima uwe sawa sawa. Tumia akili vizuri na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie ili upate kujua namna gani imekupaswa kuishi. Usifanye mkumbo, yaani wana huku unajua rafiki yangu kuna best friend wangu anaenda huko. Mwingine anasema mimi unajua mchumba wangu anaenda kule, sasa namwachaje ise? Halo. Unajichimbia shimo. Kwa hiyo tusiende kwa mkumbo, tuwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu ambao wakizuiliwa kufanya huduma fulani, yani wao, yani hilo kanisa wanahama. Yaani unaona, bwana sasa wametuzuiaje kufanya huduma bwana? Mimi ni mwimbaji bwana. Mimi na kipaji sasa, mimi kipaji changu hiki nitakipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndo Mungu wa kila kitu, na Mungu ndo Mungu aliyekupa. Mungu aliyekupa anaweza akachukua pia. Kwa hiyo sisi lazima tuwe wanyenyekevu, tuwe tayari kukaa chini na kutengenezwa na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie asili ya kuabudu. Kuna asili ya kuabudu. Sisi hatujatokea tu tukaanza kuabudu. Lazima kuna chimbuko. Lazima kuna source, lazima kuna chanzo cha sisi kuabudu. Haikutokea tu from nowhere tukaanza kuabudu. Lazima kuna sababu, kuna mahali ambapo sisi tumejifunzia. Tunajifunza kupitia watumishi mbalimbali ambao walifanya hivyo na wakafanya hivyo, na sisi tunajifunza kwao, na hiyo ndiyo asili ambayo tunaiongelea. Kuabudu asili yake ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zamani, tangu zamani watu walikuwa wanamwabudu Mungu. Watumishi wa Mungu tangu mwanzo kule walikuwa wakimwabudu Mungu kabla ya Adamu. Tuangalie chanzo, na chanzo cha ibada ni Mungu mwenyewe. Tuangalie Ayubu. Angalia Ayubu 38. Au fungua Zaburi 148. Zaburi 148.
Zaburi 148
Endelea, endelea, karibu. Mshafika.
ndio mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza hadi wa 14.
Zaburi 148 mstari wa kwanza, Biblia inasema, haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo na dhoruba, ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mielezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake pekee yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mtumishi wa Mungu Daudi tunaona anavyoelezea. Sidhani kama kuna mtu ameachwa hapa. Yaani hakuna kiumbe kilichoachwa hapa. Kila kitu kimempaswa kimwabudu Mungu. Kimempasa kimsifu Mungu kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongelea hii concept ya watu kumwabudu Mungu au watu ambao tumemjua Mungu, tumeokoka, kumwabudu Mungu, haijaacha kitu chochote. Haijakuacha wewe mtumishi wa Bwana. Haijaacha cheo chako. Yaani vyeo vyako utaweka pembeni, maana hapa ameongelea hadi wafalme. Sasa ni nani mkubwa kuliko mfalme? Hadi mfalme imempaswa amwabudu na msifu Mungu. Na hiyo ndiyo concept ambayo leo hii watu wanaipotosha, wanajaribu kutengeneza mazingira na matabaka. Na watu wengine bila kujua na kuelewa wamejibeba na kujipeleka huko kuzimu bila kujua, kwa sababu swala la kumwabudu Mungu, swala la kumsifu Mungu, swala la kumwabudu Mungu haliangalii cheo, haliangalii hali ulionayo, haliangalii watoto, haliangalii wakubwa, haliangalii wadada, haliangalii wakaka, haliangalii wa mama wala wa baba. Hili ni swala la kila muamini, kila mtu ambaye ana mpango wa kwenda mbinguni, imempasa mwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana ili kusudi tumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Unajua kuna wakati ambapo watu wengine wao wanakuwa na hofu na woga, na wengine hawajui Mungu anayemwabudu. Unajua kama bado una wasiwasi na huyu Mungu, lazima tutakuwa na hofu hofu. Sisi kama watu ambao tunamjua Mungu tunamaanisha, hutaki kuwa na hofu tu wa Mungu, hautaki kuwa na hofu, hautaki kuogopa. Aibu sio sehemu yetu sisi tuliookoka. Tena ifikapo aibu ile ambayo ni ya kumtumikia Mungu, hautaki kuona aibu mtumishi wa Mungu. Tumikie Mungu, mwabudu Mungu kadri Mungu atakavyokuwezesha. Tunajua kwamba tunapitia mazingira tofauti tofauti na namna ambao Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kujua namna ya kuabudu ni inatutofautisha mmoja baada ya mwingine. Lakini mwingine tu ana aibu tu za kijinga yani. Unakumbuka mimi tukiwa shule, tukiwa wadogo, nadhani huko level na advance, kulikuwa tuna upumbavu fulani ambao watu walikuwa wanafanya. Mimi nauita upumbavu kwa sababu Watu wengine hawajui kama hicho kitu wanachokifanya kina madhara makubwa kwenye maisha yao. Na wengine walikuwa hawaelewi juu ya mambo haya. Lakini mtu ukijaribu kumwambia bwana bwana, so ukijaribu kumwambia kwamba haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukijaribu kumwambia, kuelezea watu juu ya vile wanatakiwa kumwabudu Mungu na kuwa serious katika kumtafuta Mungu, watu wengine wanafanya ubisho, wanataka hawataki kuonyesha, yani wengine ni walokole, yani wanajificha. Mwingine anasema mlokole hivi nitaonekanaje nikijiita mlokole? Sasa nitakuwa kama mtu ambaye niko out of fashion. Kwa hiyo wengi imewalamba na imewasumbua sana kwenye maisha. Na sisi tunatamani sana tumuone Mungu kupitia hiyo. Na wengine walikuwa kuna sisi wakona, mimi walikuwa naambia kwamba sitakuja nioe kwa sababu ya lifestyle ambayo nilikuwa nayo. Yani hata wadada walikuwa wananikimbia. Yaani ukifuatilia historia huko wadada walikuwa wananikimbia. Niona. Wengine walikuwa wanasema huyu wewe utakuja uoe kabisa wewe. Kwa sababu kwa nature mazingira yako, yani wewe, yani wadada sio kwamba nilikuwa nawachukia au nafanya, nilikuwa natengeneza naweka mipaka ambayo mimi haiwezi kanisababisha mimi nimkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengine wakaona huyu jamaa mbona kasi sana, mbona haongei? Hata kuongea nilikuwa siongei sana. Mungu amenisaidia sasa hivi naongea sana. I'm good, yani naongea sana, lakini nilikuwa siongei sana. Nilikuwa siongei sana. Watu wengi walikuwa wananiogopa kwa sababu ya ile serious ambayo nilikuwa nayo. Lakini hiyo nilikuwa najua kwamba nisipokaa vizuri kwenye mazingira hayo ya kuwa serious, nitapotea kwenye reli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana. Na wengine, kuna wengine ambao ni mimi nakumbuka kuna wadada tulikuwa tunasoma nao ndani ya urefu, hata advance walikuwepo. Wako wanasema tu ambao tumesoma mchanganyiko, nadhani mnaelewa. Ukiwa mlokole sana, hata wadada pia hawakupendi. Anasema sisi tunataka mdada yule ambaye tunataka mkaka ambaye kidogo yeye anampenda Yesu, yes, lakini asiwe yule yani wa moto sana, yani hatutaki ile, yani tunataka tuwe wa kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali hiyo. Haleluya. Usikubali hiyo, mtumishi wa Mungu. Usikubali. Yani hata kama kuna wakaka hao, lakini wakaka sijawahi kusikia kwamba anataka mdada ambaye ameokoka lakini sio sana. Wakaka wengi wanapenda wao wasiwe sana kiroho, wanawake wawe rohoni. Hiyo ni shida pia ipo. Lakini Mungu atusaidie. Ila wadada wengi nimekuwa nikiwasikia wana hiyo changamoto. Akiona mkaka ni sana wa moto sana, mambo ya Mungu, anaomba, analia, anafanyeje? Anasema sasa huyu hapana, this is too much, yani anaomba sana. Muda mwingi muda maombi, anajaribu kutengeneza mazingira. Lakini mimi naona kwa sababu ni uelewa wao wa kiroho bado ulikuwa ni mdogo, hawaelewi. Lakini kama kuna mtu ambaye hapo bado ana hizo fikra za kihuni, mimi nasema za kihuni kwa sababu ni fikra mbovu ambazo zitakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimwangalie mtu yoyote. Usimwangalie mtu yoyote. Akikukataa it is okay. Yaani unajua vijana walikuwa sio na wasiwasi wazi. Naamini Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Najua vijana kwa nini wanafurahia. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tujitahidi sana, usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtumikie Mungu kwa kumaanisha, fanya wajibu ambao unatakiwa kufanya. Mtu asikutishie. Yaani mtu akikutishia kwa sababu wewe unamtafuta sana Mungu, yaani huyo mkimbie mara moja. Msikie vijana wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Naamini kabisa Mungu atatusaidia sisi kusimama na kutoa hiyo hofu kwa sababu maelekezo ya kumwabudu hajatenga jinsia, hajatenga umri, hajatenga utajiri wala maskini. Imejumuisha watu wote ambao wanamtaka Mungu na wanamtafuta Mungu, wamwabudu katika roho na kweli. Kuabudu ni kitu gani? Kuabudu ni tendo linalogusa akili, hisia, nafsi na utu wa mtu na mwili pia, kwa kusujudu, kuanguka au kuanguka uso kwa uso au kwa mazingira yote yale. Nadhani mwanzo tunaona Abraham pale alianguka kifudifudi. Ni kadri Mungu atakavyokuwezesha ndio tunaiongelea habari ya kuabudu au kusujudu. Lakini tuna concept ambayo tuko nayo ambayo Yesu aliongelea, tumeshaisema, tumeshasoma hapo mwanzo kwamba Mungu imetupasa waabudu Mungu, imepasa waabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu anatafuta watu kama hao. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu kama hao. Sasa wewe ni nani Mungu akutafute? Unajua kuna vitu vingine unaweza kujiuliza maswali ukashindwa ukakosa hata majibu, lakini unabaki tu unasema Mungu, mimi ni nani hata unitafute? Ni sawa na mkubwa wako, labda bosi wako kule kazini, au hata lecturer huko nanili darasani muda kipindi, yani lecturer anaanza kukutafuta wewe wakati wewe ndio umetoka huko kijijini kwenu kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, alafu eti lecturer ndo anakaa pale anakusubiri wewe boss fulani uje huko. Unaona kama haileti nanili. Mtu mkubwa siku zote mkubwa anatafutwa, sio mkubwa ndo akutafute. Hasa kama Mungu yeye anakutafuta wewe, wewe ni nani hutaki kuabudu? Yaani wewe hutaki kuabudu, Mungu ndo anakutafuta. Yaani yeye Mungu ndo anakutafuta. Yaani anamtafuta. Hello, Ramso. Yuko wapi? Ramso, mbona haji kuabudu? Mbona haji kunitafuta mimi? Wewe shtuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu Mungu, tumtafute Mungu. Anaposema anawatafuta, ina maana kwamba watu hawaonekani, yaani wanaoabudu halisi ni wachache mno. Mtu wa Mungu, tujitahidi, mimi na wewe tujitahidi tumwabudu Mungu, tumtafute Mungu. Isifike mahali Mungu anaanza kutafuta watu kama hao, watu kama hao. Hakuwa anawatafuta watu kama hao. Inatakiwa akikutafuta, yani ikitokea basi amekutafuta basi upatikane basi. Maana hata huko mashuleni kuna malecturer ambao kidogo wako fair. Akifika watu wengine hawajafika, basi anajaribu kuvumilia bwana. Lakini ukuta mwingine ni mtata, anatoa assignment, anatoa nanili, hapo hapo anaaga max muda ule ule. Lengo tu ni kwamba anataka kuondoa course kwenye hiyo kichwani mwako kwamba yeye hataki kukutafuta wewe. Ratiba inajulikana ni saa 10 kuna kipindi, wewe saa 10 itakiwa uwe kwenye kipindi. Sio yeye tena aanze kutumia muda kukaa na kusubiri wewe. Yaani ukishaanza kuona tu mkubwa anakuja anakusubiria wewe, hata kazini au sehemu yoyote ile, unajua kwamba wewe anguko lako linakaribia. Anguko lako linakaribia. Na wengine tu kwa sababu ya ujanja ujanja na nini, na haya mambo ya kutii yanaanzia huko kwa wakubwa zako mashuleni, wapi, kutii. Naanza tu kidogo kidogo, au tii walimu, au tii nani, tii viongozi wa chini, au tii, baadaye umtii Mungu kabisa. Kwa sababu hiyo tayari ni shetani ameshapanda mbegu ya kutowewe kutokutii. Kwa hiyo sisi imetupasa tumtafute Mungu na tuhakikishe kwamba Mungu asitutafute, yani sisi ndio tumtafute. Yani aone, yani akiangalia hapa FPCT Mlimani aseme hapo kuna hao waabudu halisi nao watafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akiangalia, akichunguza chunguza, akiangalia aone pale kuna watu. Una kajengo kabaya kabaya, lakini wapo wanaoabudu halisi. Wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tujitahidi sana sana kumtafuta Mungu. Na tunaamini Mungu Roho Mtakatifu atatusaidia sisi kusimama kutimiza yale makusudio ya Mungu kwenye maisha yetu na kumwabudu halisi. Kwa wakati wako unaweza ukasoma Ayubu 38 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Ayubu 38 mstari wa 4 hadi wa 7. Kuna concept kidogo. Pia unaweza ukasoma Mwanzo 17 mstari wa 3. Tuangalie Marko 12 mstari wa 30. Nadhani utasoma pia kwa wakati wako ukipata muda. Twende kingine ambacho tunatakiwa tujue pia ni kutofautisha kati ya Mungu halisi ambao tunatakiwa tumwabudu na Mungu ambao sio halisi. Leo hii tuna wimbi kubwa sana la kuingiliwa kanisa au makanisa ya Kipentekoste yamevamiwa kwa kiasi kikubwa sana na uharibifu wa shetani. Na shetani yeye kwa sababu yeye anapenda kufeki, yani anapenda kutoa kopi ya Kile ambacho ni original, kile cha Mungu ambacho ni original, Mungu halisi. Kwa hiyo shetani anajaribu kutoa copy exact. Unaweza ukafika sehemu wanasifu, wanafanyeje, wanafanya kila kitu, lakini hawaabudu Mungu halisi. Yaani wewe ukiona watu wanasimama, wana praise, wana worship, wanafanyeje, ni kweli wapo wanafanya hivyo, na ukiangalia katika macho ya kibinadamu unaona kabisa yes, these people they are serious. Lakini kiuhalisia huyo Mungu anayemwabudu sio halisi. Kwa lazima tujue pia ni Mungu yupi halisi ambaye tunatakiwa sisi tumwabudu, au ni ishara zipi ambazo sisi zitatuonyesha kujua kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu halisi. Tusiabudu tusichokijua, maana ni hatari sana kuabudu tusichokijua. Leo hii watu wamejiingiza kwenye changamoto hiyo na mazingira hayo kwa sababu ya mkumbo na wengine mazingira labda kwa sababu ya maisha magumu na nini, amejikuta amezama huko ambako hakuna wanaabudu kwa kimwili kawaida, unaweza ukaona wanaabudu, lakini Mungu anayemwabudu siye Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na nchi. Wanaabudu upande wa pili ambao ni upande wa Lucifer. Kwa hiyo lazima tujue kwamba sisi kama watu wa Mungu tuna standing zipi au tuna misimamo ipi ya kujua kwamba sisi tutamwabudu Mungu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara za Mungu aliye hai. Kuna ishara za Mungu aliye hai kwamba tukiona ishara hizo tunajua kabisa huyu ni Mungu aliye hai. Ishara ya kwanza, Mungu aliye hai akikutokea, ukimuuliza swali au maswali, yupo tayari kukujibu ilivyo sawa sawa. Kwamba ukimwabudu, amini, Mungu aliye hai akikutokea, ikitokea amekutokea, ukimuuliza swali au maswali ya aina yoyote, yupo tayari kukujibu ilivyo sawa sawa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mstari wa 5. Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda.
Shia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paulo, amini kilicho akiwa Sauli anatokewa na Yesu mwenyewe. Alipokuwa akimtokea anamuuliza Sauli, anajaribu kumuuliza kwamba Yesu anamwambia kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Sauli anajaribu kumuuliza swali au kumuuliza maswali kwamba wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Mungu aliye hai, yeye akikutokea yuko tayari kusikiliza unataka kumuuliza nini, na atakujibu na atakupa na maelekezo nini unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Matendo ya Mitume 9:13, pale pale 9, nenda Luka hadi mstari wa 13
13 Biblia inasema,
hadi 15. Yesu.
lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengine, mabaya mengi aliyowatenda wakati watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tena Yesu anamtokea Anania, anampa maelekezo juu ya huyu Sauli ambao sasa ni Paulo. Anajaribu kumuuliza, anamtokea. Usiwe na Mungu anapokutokea pia usiwe na papara, usiwe na haraka sana. Uliza uelewe vizuri.
Watu wengine sio watu, yaani akisikia sauti ya Mungu yani anakimbia. Tu wa Mungu, tujitahidi sana. Ukisikia sauti ya Mungu tulia, uliza Mungu vizuri. Na nani anajaribu kuonyesha kwamba huyu mtu mbona namfahamu mimi, huyu ni muuaji, yaani huyu huwa anawatesa watu wa Mungu. Tumesikia habari zake, anatesa watu. Sasa usikimbilie kile unachokijua wewe, sikiliza kwa makini na muulize Mungu vizuri. Tunaona Mungu aliye hai yeye anaelezea, anakuelezea vizuri. Bwana nenda bwana, huyo tayari ni chombo changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliye hai yeye yuko tayari kuulizwa. Hiyo ni ishara mojawapo. Ila ishara nyingine, Mungu aliye hai neno atakalokuambia huwa linaambatana na ishara zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima neno atakalokuambia linaweza kuambatana na ishara. Inaweza siwe wakati wote, lakini kuna wakati ambapo neno la Mungu au maagizo ya Mungu atakayokupa itaambatana na ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Tuangalie Mathayo. Kwa wakati wako utasoma Kutoka 4 mstari wa 2 hadi wa 5, nadhani zile ni ishara za kipindi cha Musa. Mathayo 3:13 umefika.
Mathayo sura 3 mstari wa 13, Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia, akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana, tarudia mstari. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Yesu asifiwe. Ishia tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema neno la Mungu neno la Mungu, amini Mungu aliye hai akitokea inaambatana na ishara, na hii ni kipindi cha Yesu alipokuwa pale ndani akibatizwa na Yohana Mbatizaji. Tunaona baada ya kubatizwa tu Roho wa Mungu akamwijia juu yake na ishara ambayo ilikuwa ni ishara ya ua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishara hiyo ni ishara mojawapo, na ishara nyingi sana ambazo zimetokea. Nadhani ukipita vizuri kwenye Biblia utaona ishara nyingi sana ambazo watumishi wa Mungu ambao walimtumikia Mungu, manabii, waliona kadri Mungu alivyowatokea. Haleluya. Mungu aliye hai, ishara ya tatu, Mungu aliye hai akikutokea atajithibitisha kwako pasipo na shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Atajithibitisha kwako pasipo na shaka, yaani utakuwa na uhakika. Atahakikisha kwamba umeridhika kwamba hakika huyu ni Mungu aliye hai. Hautabaki na maswali maswali. Yohana 20:27. Yohana 20:27. Msomaji unaweza ukafika hapo Yohana 20:27, ila unaweza ukaandika Kutoka 20:20.
Yohana sura 20 mstari wa 27, Biblia inasema, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeniamini, bali aniaminie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni habari za Tomaso, nadhani wote tunajua, na alipomtokea cha kwanza Tomaso yeye hakuwa amini kwamba ni kweli ni yeye au itakuwa ni nanili yake, hebu tuone. Anajaribu kumuonyesha ishara ambazo ilikuwa ni misumari ile ambayo aligongelewa pale msalabani. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ni Mungu halisi, Mungu wa kweli, akikutokea au akija kwako lazima aache ishara. Kutoka 20:20 pia utasoma kwa wakati wako. Kwenye upande wa Mungu aliye hai, tunahamia upande wa shetani, upande wa Adui. Shetani ni adui yetu siku zote, yani mpaka Yesu anarudi. Shetani yeye anataka watu waishi kwa miujiza. Hiyo ni ishara mojawapo. Yaani ukishaona tu kuna shortcut fulani, yani watu wanataka waishi kwa miujiza. Hiyo ni ishara mojawapo ya Mungu aliye asiye amini Mungu au miungu ambayo ni miungu ya shetani. Kwenye Mathayo 4 mstari wa 3 mpaka wa 9, msomaji anaweza kutusomea chap chap.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, simjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Kwa maana imeandikwa. Rudia mstari wa 9. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Shut up. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani ni mtu ambaye anapenda shortcut. Yaani yeye hana mambo mengi. Yaani ukishaona hizo dalili tu, yaani hataki mambo ya neno, si kufundishwa, si kufanyeje, yeye hataki. Yaani yeye ni mtu wa shortcut. Ndio maana tunaona hapa anamfuata Yesu. Yeye tayari ameshamwallocate vitu, yaani nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki. Ukifanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaona dalili kama hizo, ujue kwamba hiyo sehemu sio yenyewe. Watu hawataki kuomba. Watu wanataka wapewe chumvi, chap. Mambo ya kufunga na kuomba siku 7. Wao hawataki hizo habari. Habari za siku 7. Kila siku nipo naomba awe. Ukishaanza kuona dalili hizo tu, stika nyingi, yani bandiko mastika, si wapi, si nini. Yani maji, si njoo ununue, si njoo. Yani shortcut zile. Unataka kufanikiwa, unataka kuwe na magari, unataka kuwe na nini, njoo hivi, fanya hivi. Chukua hii hapa. Halo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Lazima tujue ishara kama hizo kwamba Mungu ambaye sio halisi au shetani, yeye ni mtu wa kupenda urahisi, ni mtu wa kupenda shortcut. Yaani yeye anakupa behind the scene kuna vitu ambavyo anakuwa anataka. Lakini kiharaka haraka anataka, yaani ni mtu wa shortcut kiufupi. Kwa hiyo tujitahidi sana tujue hiyo. Na pia anaweza kufanya ishara kwa sababu tunajua na yeye ana nguvu zake. Anaweza kufanya ishara, anaweza kukuonyesha vitu fulani ukahisi ni Mungu, lakini hamna chochote. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi kujua hayo mambo. Kitu cha pili, msingi wa ibada za shetani ni kuabudu sanamu na majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi mkubwa wa ibada za kishetani ni kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani tunaelewa concept kamili ya sanamu ni kitu gani. Inaweza kuwa ni sanamu ya kutengenezwa, sanamu ambayo wewe umeifanya kuwa kitu ambacho ni tegemeo kwako, inaweza ikawa sanamu. Yaani kiacha, yani kuacha, yani kifupi tu kiacha kumtegemea Mungu, kategemea kitu chochote kile ambacho unahisi hiki nikikifanya kitanisaidia kufanya kitu fulani, hiyo pia ni sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue, ukishaona dalili kama hizo usikimbia mapema, kwa sababu Kuna hatari ya kuanguka. Kwa hiyo lazima tujue maeneo kama haya, na sisi kwa sababu ni watu ambao tunamjua Mungu, lazima tusimame ili kusudi tuwasaidie watu wengine pia ambao neema hii ambayo ya wokovu bado hawajaipata. Unajua sasa hivi ni changamoto sana, hata tunapopita mtaani kuhubiri tunakutana na maswali mengi sana. Tumwamini nani sasa? Huyu anajiita Pentekoste, huyu ni Pentekoste. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa wewe ambao unaijua kweli ya kweli ya Mungu halisi ambaye anatakiwa kuabudiwa, unatakiwa uyajue mambo haya ili kusudi uweze kuwasaidia wengine ambao hawajawahi kupata neema hiyo. Yaani amekurupuka tu akasikia Yesu, alipomsikia Yesu sio sehemu sahihi. Huyo mtu hadi uje umtoe huko, umwambie Bwana sasa unajua Mungu halisi ni huyu. Ni changamoto sana, lakini Mungu atatusaidia. Wewe na mimi ndio watu ambao tunaweza tukafanya hiyo kazi ya kuwatoa watu hawa katika mazingira haya, kwa sababu tunajua uelekeo wao ni wapi. Unajua siku zote lazima ujue mwisho wako ni wapi. Yaani kama hujui mwisho wako, uelekeo wako ni wapi, bora uache. Lakini tuna Mungu atusaidie tujue namna ya kujinasua kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ibada za sanamu, ibada ambazo hazimpi utukufu Mungu, na watu wengi wamefanya hivyo. Hata mwanzoni nilijaribu kuelezea kwamba mtu mwingine kuabudu hataki kuabudu, yani anaangalia sehemu, yani jengo tayari wewe ni sanamu lako, yani sijui nanili vyombo vya sifa, yani hilo ni sanamu lako. Ukiona sehemu hamna speaker nzuri, hamna muziki mzuri unaotoka, unaona kabisa hapo sio penyewe, unataka uende sehemu ambapo yani vitu vile ambavyo ukishaanza kuviweka mbele kuliko Mungu, tayari hiyo ni sanamu lako. Kwa hiyo tujitahidi sana kuepukana na kwenye mazingira hayo. Kwenye Matendo ya Mitume 17:16 pale tumesoma na tutarudia ibada za sanamu, ila Daniel 3:5, mtu mmoja anaweza kutusomea Daniel 3:5. Aliyefika Daniel 3.
Kitabu cha Daniel sura 3 mstari wa 5. Biblia inasema, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Yes, mtumishi. Naweza kaishia hapo mtumishi. Tunaona ibada za sanamu kwamba ukisikia kelele, vifijo, si nini, ishara zote ambazo walikuwa wameshaziweka tayari, basi uliabudu ile sanamu. Na hiyo ukishaona dalili kama hizo, ujue kwamba hapo tunamwabudu shetani. Ishara ya tatu ambayo naweza nikasema ni inaweza ishara ya mwisho kwangu mimi, zipo nyingi sana ambazo wewe mwenyewe unaweza kufuatilia na kusoma neno la Mungu utazijua, utaona kwamba hii sio sawa. Shetani anakuwa kinyume na neno la Mungu aliye hai. Yaani siku zote shetani yeye anaenda kinyume. Yaani mpango alioweka Mungu, shetani yeye anataka augeuze, anataka aweke kinyume. Ukishaona dalili hizo, yani hivi ujue kwamba tayari kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kuna mambo ya Mungu yeye anasema waoane mume na mke, lakini shetani yeye anataka ageuze, anataka mume na mume waoane au mke na mke waoane. Mambo ya shetani hayo. Ukishaona dalili kama hizo, ujue kwamba tayari hapo hakuna Mungu wa kweli. Hiyo ni shetani mwenyewe anaoperate. Kuna mambo kama mambo ya kwenda kuuza miujiza tu. Sasa hivi watu wanauza miujiza, yani muujiza wa 200,000, muujiza wa 500,000, muujiza wa 700,000. Ukienda kumuona nabii ujue na 500,000, 200,000, 100,000 kulingana na tatizo lako. Na ukienda na 50,000, 10,000, 5,000, utahudumiwa kulingana na 5,000 yako. Yaani ukishaona dalili kama hizo, kimbia mara moja, sio sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Na ndio maana leo hii watu wengi sana wamepofishwa kwa sababu walisomi neno, kwa sababu wamepofishwa, hawaoni, wanakimbilia miujiza. Yaani mahali ambapo kuna miujiza mingi mingi, ndio watu wanakimbilia hapo hapo.
Lakini sisi kama waabudu halisi ambao tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, miujiza sisi kwetu sio kitu cha kutushtua. Yaani ni vitu vya kawaida. Vikitokea it is okay, visipotokea it is okay. Yaani kwa mtu ambaye umeokoka kweli kweli na una mpango wa kwenda mbinguni, hautaki kushtua na yaani miujiza ikushtue. Yaani ukishaona miujiza inakushtua shtua, yaani unashtua shtua. Wewe tafute Mungu tena vizuri. Bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tujitahidi sana kumtafuta Mungu. Tumjue Mungu wa kweli ambaye tunatakiwa kumwabudu. Kwa hiyo tujue mahali popote ambapo ukiona ishara kama hizi, hizi sio ishara nzuri. Especially kwa kanisa la leo ambalo watu wengi wamependa shortcut, watu wengi wamependa vitu virahisi rahisi, hawataki kumwabudu Mungu wa kweli, wanajiunga tu. Yaani kuna sehemu wanaimba vizuri, wanafanyia, wanajiunga tu. Na wengine wameingia kwenye mkumbo ambao hawajui, hawaelewi. Wamejikuta tu tayari wameshaingia sehemu fulani. Na hata kutoka inakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kujua Mungu halisi ni Mungu wa namna gani. Na kama Mungu akikusaidia, kama umejazwa Roho Mtakatifu vizuri, utaelewa. Ukienda tu sehemu, kwanza ukifika tu sehemu network zinagoma. Network zinagoma kabisa. Kwa hiyo jitahidi sana usije ukavamia sehemu ambapo hapastahili. Usije kuwa ni hula hula, yani mimi mradi Bwana wanamtaja Yesu, mimi naingia tu. Usiingie kila sehemu. Na ikitokea umeingia kwa bahati mbaya, basi ishara hizo ukiziona basi kimbia haraka sana kabla hujakushtukia. Kwa sababu pia kama umejazwa Roho Mtakatifu vizuri, ukiingia sehemu kama ile na ukaanza kuhisi tu kwanza kuna kitu cha tofauti, lazima nao pia kwenye ulimwengu wao waanze kujua kwamba kuna mtu fulani anatuharibia. Kwa hiyo ili kusudi wewe ujiponye mapema sana, kimbia sehemu hiyo, kwa sababu sio sehemu ya wewe kukusaidia kukulia wokovu. Tu Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Tuangalie Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Niko mwishoni kabisa kwa neno letu. Kwa tunamalizia malizia maneno amini vifungu vya mwisho. Mathayo 10 mstari wa 8.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, Biblia inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Amen. Tukaishia hapo. Tunaona maelekezo. Tunasema kwamba ishara ya kuona kwamba hapo kuna watu ambao amini kuna namna ambayo neno la Mungu linapindishwa au mtu anaenda kinyume na neno la Mungu, ujue kwamba kuna tatizo. Tumetoa, tumepewa bure, tunatoa bure. Sasa ukishaona tu hata tu ile dalili tu ya kuuziwa muujiza, tayari inakuonyesha kabisa kwamba hapo sio sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu liko clear. Yesu mwenyewe anasema, Bwana, toeni pepo, fanyeni, yani umepewa mamlaka. Yaani wewe umepewa mamlaka ya kutamka. Huwezi hata kujishtukia tu. Mtu umepewa bure, haya, umejazwa Roho Mtakatifu bure, nguvu ya Mungu bure. Haya, ukiombea watu wanapona. Wewe unaanza kuuza. Yaani hata kushtuka ushtuki. Kama huyu mtu amepewa bure, kwani hii nguvu anayoitumia kainunua sehemu au amepewa na Mungu? Lakini wale kufungwa, yani kufungwa waoni kabisa mbele. Kwamba kweli huyu mtu kweli, mbona ananiomba hela? Kwani kuna anataka ugonjwa wangu huu, anataka 500,000. Kwani yeye anatoa wapi hiyo nguvu? Huwezi kushtuka kwamba hii nguvu kuna mtu kuna sehemu ameinunua. Kwa sababu kuna hiyo ni biashara. Biashara yote siku zote huwezi ukauza kwa hasara. Kwa maana usishangae mtu akakuomba hela nyingi. Kuomba hela nyingi, hauwezi jua yeye gharama aliyotumia kununua hiyo nguvu aliyonayo amelipia kiasi gani. Kwa hiyo leo ukiona bwana mambo ya Mungu amenishinda, basi jua tu kwa nenda kwa mganga, sio unaenda kwa Mungu. Sio umeweka kaimani kako umekaelekeza kwa Mungu, alafu unaenda kwa wale jamaa wakuuzie mafuta, wakuuzie sijui nini. Ujue tayari umeshanaswa. Bora tu usiende, yaani wewe bwana ni unaenda piga mafuta, naenda kwa mganga, mafuta kwa mganga, wewe usihangaike tena na mambo ya Yesu Yesu, kwa sababu hatakusaidia. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba sisi tukiona ishara kama hizo tukimbie mara moja na tuwasaidie watu wenzetu na ndugu zetu ambao tayari wameshaingia kwenye hilo wimbi. Najua ni vita kubwa sana wanapigwa na watu wengi sana. Ukisema huu ukweli watu hawataki, watu hawataki huu ukweli. Kwa sababu wanataka kuendelea kupiga biashara na shetani yuko kazini anafanya masawazisho ya mwisho mwisho kwa ajili ya, kwa sababu anajua muda wake umebaki mdogo. Kwa hiyo yuko spidi sana. Ameingilia kanisani kwa sababu anajua akiteka tu kanisa Atapata wafuasi wengi zaidi. Sababu ule yani kule ameshateka kanisani tayari anapiga. Tayari kanisa linamng'onyea kila siku. Na watu wengi, makanisa makubwa ni ya wale ambao tayari wana hiyo zana ya haya mambo ya ishara hizi ambazo tayari tumeshaziangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi mtumishi, wewe mtumishi wa Mungu ambaye umeokoka na unampenda Yesu na una mpango wa kwenda mbinguni, hakikisha sana unamjua Mungu wa kweli unayemwabudu.
Amen.
Usije ukaabudu Mungu usiyemjua. Yaani unachomeka tu sehemu kama hawa watu wa Athene ambao wao wameandika tu bango kubwa, tuna Mungu asiyejulikana. Yaani they are very comfortable. Yaani na wanafurahia tu, wanaabudu Mungu asiyemjua na wako fresh. Kwa hiyo tusiwe watu katika mazingira hayo. Tujitahidi sana kumjua Mungu tunayemwabudu na tusimamie, tuwasaidie na wengine ambao hawajaweza kufika. Na nataka nihitimishe kwa Zaburi ya 95. Tuangalie Zaburi ya 95. Hiyo ndio itakuwa ni hitimisho ya neno la leo. Somee Zaburi ya 95 na mistari 11.
Mstari
Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11.
Zaburi sura ya 95 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Mstari wa 5, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mikono yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani,
Musa
hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40
alihuzunika.
nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni waliopotoka mioyo, ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu.
Ni watu waliopotoka.
11 mwisho. Nikapaa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu.
Haleluya. Mungu akubariki sana msomaji wangu. Mungu akubariki sana. Nimemalizia hii sura ya 95 ya Zaburi kwa maana kwamba baada ya kumjua Mungu wa kweli ni yupi, imekupasa kumwabudu na kumsifu yeye siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tunampenda Mungu na tuna mpango wa kwenda mbinguni, lazima tusimame tumwabudu Mungu halisi. Kwenye mstari wa 8, huwa nikisoma hapa napata huzuni sana, na nadhani hiki kitu kilimvuruga sana Mungu, kilimzofisha sana Mungu. Hawa watu wa Israeli kipindi hicho wakiwa wanaongozwa na Musa kule jangwani waliona ishara kubwa sana. Nadhani hakuna watu ambao wameona ishara kubwa sana za Mungu na matendo makuu ya Mungu kama wana wa Israeli kwenye ile safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Na Mungu walimhuzunisha Mungu wakati wote, mpaka kipindi cha Daudi bado Mungu anazidi kuongea tu. Yaani bado anahuzunika, yaani anazidi tu kunani. Sasa anasema msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku za Musa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika, na nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii sisi ni watu ambao tumemjua Mungu. Tumemjua Mungu.
Mungu amekufanyia mambo mengi makubwa kwenye maisha yako na umefika mahali hapo umefika. Kila mtu ana historia yake na kila mtu ana ushuhuda wake vile Mungu alivyomsaidia. Lakini kuna mahali ambapo mtu unafika unasahau Mungu alikokutoa. Unasahau Mungu alikokutoa. Tusije tukamhuzunisha Mungu. Mungu yeye ni mwaminifu sana, ni mvumilivu sana, anatuvumilia mambo mengi sana. Aliwavumilia sana hawa watu miaka 40 kule jangwani, lakini bado aliendelea kumkwaza hadi akaapa akasema hawa hawataingia laani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unamwabudu Mungu kwa kumaanisha. Usije siku moja Mungu akaapa usije ukaingia laani mwake. Hakuna mtu yeyote ambaye anatamani siku ya mwisho aende kuzimu asimuone Mungu huyu. Sisi ni watu ambao nia yetu ni moja, nia yetu ni kumuona Mungu aliye hai. Ukiachana na maisha haya kila siku tulionayo, tunatakiwa tujue kwamba our final destination ni kumuona Mungu aliye hai. Hakuna faida yoyote ambayo wewe ndugu yangu utaipata hapa duniani kama hautaulisi ufalme wa Mungu. Jitihada zote ulizozifanya na kila kitu ulichokifanya ukashindwa kumuona Mungu. Usije tukamchukiza Mungu, tukamkwaza Mungu